Bonjour, bonjour, bonsoir marafiki zangu, nawasalimia na wapenda wote wanafuata Gisele Bio TV. Mungu awabariki sana, wa mbali na karibu. Najua marafiki zangu mko wazima na sisi tuko wazima. Bonne année, bonne année tena. Tunajua fête haiyaisha bado, tungali tunakula vinono, tungali tunalambula mifupa ya mwisho, fête haiyaisha. Bonne année, bonne année, bonne année. Mwaka mpya na maneno mapya, mambo yote ikuwe mapya kwetu sisi Wakongomani. Nawatakia amani, nawatakia ushindi kwenye uzima wenyu. Nasalimia tena wafane wangu wote wote wanafuata Gisele Bio TV, nawapenda. Nashukuru kwa wote waendelea kujiabonner kwenye chaîne yetu. Mungu awabariki. Kulala kuamka si kawaida, lakini ni utukufu toka kwa Mungu. Wengi wanalala, kuna wale wanaamka. Tunasema ni amina. Tafadhali kaka, dada, mama, wakati unapata video usikuwe unabakia nao peke yako. Sambaza kwenye wandugu, sambaza kwenye magrupu yenye unajua kabisa hawa hawayajua bado Gisele Bio TV, waweze kumjua. Tunawapenda kwa jina la Yesu. Ukiingia hapa kwetu kuna mambo mazuri. Kwetu na chakula kizuri kiko kule kabisa. Ukiingia kwenye channel yetu utendo unachambua kabisa chakula iko kule, chakula kia afya, chakula kitatengeneza afya yako, chakula kitakuongezea tena siku ya kuishi. Chakula iko kule, kula mzuri, fanya mazoezi. Ile ndio ninawaambia kila siku marafiki yangu, kula mzuri, buje mwili, fanya mazoezi. Usikule ushibe ukose kutingiza mwili, haiko vizuri. Lakini kula, tingiza mwili. Unaona kama vile Gisele Bio TV nakula na tingiza mwili, afya yangu inaendelea vizuri. Nawashukuru sana. Nenda salimia wazalendo wote wenye wako kufro. Tunajua kabisa wazalendo wanatumika, wa FARDC wanatumika juu ya inji, hawalali. Tunawasalimia, tunawapenda kwa jina la Yesu. Acha Mungu afungue njia mahali pasipokuwa na njia. Mungu awaprotege mahali kote mtapita kwenye mapori, Mungu aendelee kuwalinda. Silaha zote mtakamata kabisa zikuwe na nguvu ya kuweza kuangamiza enemy. Ile tunaomba usiku na mchana. Wakati mnakamata silaha, tunajua kabisa silaha inaenda kuteketeza njo maadui. Mungu aendelee kuwapatia nguvu. Tunakuja kwa siku ya leo marafiki zangu. Sije tunakuja na kwa siku ya leo. Papa Felix, Papa President, kwa heshima zangu nakupa, niko na revelation. Na hii revelation ndugu zangu, mpartage video. Mpartage video. Unaona baba généraux bote wenye biko banakamata bote ba collabo. Manake ba généraux bote ba manake ile unasikiaka wote bako périmés. Bote manake ni shida kushida. Papa Felix, bale ba généraux bote bonatia mu prison, ba généraux, ba colonel, ba colonel. Bale ba colonel bale bote haungepashwa kubaweka tena mu prison. Kagame iko anapanga vile atakia batosha mu prison. Kagame iko anapanga vile batu yake biko pale Kinshasa, batakiaka bafungulia milango, mnashituka batu balienda. Lakini kitu kenye ndasema tena kwa siku ya leo, kwa vigilant. Juu Kagame alishabambia nyie mwenye tapata tena chance banamtuma mweste, we trahir tu. Mwanapata chance kuingia mweste, trahir tu. Batakuwa banabapeleka Kinshasa, banaenda batia fasi moja. Kutakuwa siku kabisa utasikia Kinshasa ni mitukutu, mitukutu. Unasikia ba prisonniers wote walikimbia, mnashangala. Tukwe prudent. Papa Felix, pour le moment hakuna tena kufunga généraux ase tumemfunga. Hapana. Pour le moment ikuwa sulubiwa afe, tunamtia kumsalaba sie peke. Dawa ni msalaba tu. Me tukisema sasa tutakuwa tunabagarder, alifanya kosa mwese, ale mumpandisha vyo akui, anafurahi. Juu chef wao alishabambia atakia batoshesha. Lakini ujikaze papa president. Aba ba généraux bote tubatie kumsalaba bote tubatundike, njo dawa. Juu mwingine mwenye batatuma pale akose atakuwa na oga. Lakini mkiendelea kusema tu mko mna bagarder, mko mna bagarder, vale tena njo venye batatuletea shida ya kesho. Juu lwenye luko mkongo pour le moment ni kuona mbali. Juu balozi habalali, baenemi habalali, banaingia mwa stratégie na katala, banaingia mwa hii. Sasa kama hatuone mbali tutashituka, ni maanake ile unasiaka ya mbala ya suka tusipokuwa makini. Papa Fatshi, tafadhali papa president, mibeko nyongetosha, sie wote tutayappuyer, sie wote tutakuwa d'accord nayo. Na mwatakatala manake ni M23.
Mwatakatala manake ni mutusi wa 100%. Tunakulomba hawa bote banaribisha pays, tafadhali tusibaweke hata mu prison, ni watu bakuefase, tubatoshe muliste ya kuwa bakongomani. Tafadhali ni ile tunakulomba batoke muliste ya kuwa bakongomani, juu bameua watu, bamemwanga damu mpaka baliua bandugu benye balikufa bote, no balikuwa na besoin ya vie, benye bamekufa bote no balikuwa na besoin ya kuvivre, lakini ona vile banabakata maisha, kila mtu yuko na besoin ya vie. Juu wakati ulikata mwenzako maisha, unasema wenje unataka uishi vile na Kenya hawezi penda bakutende usikitende mwingine, hapana. Banaweza kuletea mpanga hapa, banasema okay, nanga tia kichwa hapa na sisi tunakukata kichwa. Si utaogopa, utakuwa na banatafuta ni wao, banatafuta ni wasa benye mko mnakata vichwa usiku na mchana, si ni banadamu sawa na nyie? Na balikuwa tukose hata watu wa Valeri kubashinda. Sasa kwa nini papa president ngali unaendelea kubembeleza vile wale bafungwa, wale balozi, wale bachawi bamemaliza peuple? Bakata mara mwabishie pale ubabebe kama mtenda batupa hata mubakate bichwa mwende mubatupe kule kunani kule mulake banani bangando bapite banapekenya buchafu kule banatesa bakongole. Kitu mwenye iko pale na mwenye utanome pour le moment anaweza enda pale tena anafanya vya anafanya na yua batasema mumulete Kinshasa, njo yenye biko banagangamania kwa ile Kagame alishabambia jambo tenge muko kule ndakia batosha. Sasa kwa vigilant benye bana bachungaka bakwe vigilant sana, musishituke prison ifunguliwe. Yenye mimi nabambia njo vérité, musishituke prison ifunguliwe. Oh ya Mutamba, papa Mutamba na biso, papa Mutamba na biso umela be balikulogaka Mungu abazibu, be balikutosha kupouvoir Mungu abazibu. Ona décision ya papa Mutamba alikuwa amekia nayo, tokolala toko kanisa yo papa Mutamba. Ministre ya justice alikuya yake bien, analeta loi kabisa za mzuri za haut niveau, loi zote za kueffacer ba mwizi wote mu pays, loi za kueffacer ba criminels wote mu pays. Mais bale ba criminels bakufurahia, wanasema se hapana, huyu mtu akibakia hapa, he, tutafanya tena crime modèle gani? Tafadhali tufe nini? Tumupige kabisa ile unasikiaka marteau ya mbala ya suka, tumwikalishe chini. Papa Mutamba wa watu iko mu prison. Alikuwa kameleta kabisa idea mzuri sana, lakini juu Kongo haitaki vizuri, dunia ya leo haitaki mzuri, kwenye mazuri natafuta tokea wale ba ennemis wale ba shetani habataki maendeleo, banapita banafanya nini, banafungula macho banasema hivi vitu haviwezi endelea. Lakini Mutamba alikuwa amekuwa na nia mzuri, asulubiwe afe, bapange kabisa vile mwenye alikamatiwa mkosa bapite banamuéliminer. Lakini bakamere balifanya nguvu yote, banasema he, huyu type yafaa tumuéliminer ava. Vinamlogaloga, vinamtiatia mapwazo, vinamwampoisonner, vinamwétouffer étouffer. Juu ya nini? Aende afungiwe kuvitu vyenye hayuo, bamufunge kukosa nye hakufanya. Mais huyu Mungu huyu Kamerhe Vonde bali ile kundi yote ilisherekea juu ya Mutamba, tunaombaka usiku na mchana, Mungu asibachake. Mungu manake Mungu wa mbinguni asibachake kweli. Muko ba shetani ba Kongo, hamutaki mazuri. Papa Felix, usifunge tena généraux fulani wao wamefanya kosa hivi na hivi, mwende mumweke mu maprison. Tafadhali tunakulomba ni kuéliminer tu. Juu kenye biko banatutendea se bakongomani haiko normal. Wala kenye biko banakupangia si wazeni normal. Abo biko banakupangia bafike banafanya nini? Bapite banasaccager. Bapite banakumaliza. Sasa we kwa muta utaweza kubaprotéger, kwa muta utaweza kubahurumia tu, uko na kosa vile uko na papakala vaseline na poudre, mubakie tu pale. Hapana. Wale ni watu wa kuéliminer. Vinaishia pale. Na Kabila huyu, Kabila huyu, Kabila huyu. Kabila kinatendea bakongomani, franga za bakongomani iko narudia tena na kia uisha mwanzo bakongomani. Ule haiko wa kuacha papa Fatshi. Ule ni wakutegatega kabisa, mutie drone yulu imulokali. Lakini Mungu wangu, nashukuru mimi najua bibi bilifanyika nani kama njo Venezuela, kama njo Venezuela kule. Tafadhali nimeshindwa kuiprononcer. Vitendeke na Mrwanda. Kagame, Venezuela ya. Kagame pour le moment. Sunaona bye banatendea mwenzako président.
Juu ya nini? Alikuwa na kichwa nguvu saa yako teti ya haut niveau. Alikuwa sawa na wewe. Unaona kwa banamfikisha. Balikia mutosha munani, balikia mutosha mshato yake. Uliona ke banamtendee? Banamutia mwavyo aleti Etats-Unis. Kesho itakuwa turu yako. Sasa chose grave. Uanze jikaza pour le moment. Usitoshe ceinture mkiuno. Pour le moment akosi utafute na pinjamenyo utakuwa unalala nayo. Juu saa yoyote batakia banakunyangula. Saa yoyote huko naenda. Usiwaze pour le moment kuko muzaa aseme weye ulikuwa kawenjo we manake hakuna mwenye atakugusaka, hakuna mwenye atatushe pouvoir yako. Ole wako. Michopula ole wako. Kesho ni turu yako. Wena première dame biko wanakia banyangula kalate. Bakongomani tukue ini tukue prida, ba wazalendo tushimame. Manake Etats-Unis takia nyangula Kagame na sie kwanza nitumisha ingia kabisa tuko pour le moment tuko mkomba. Hakuna vya cessez-le-feu. Hakuta kwaka tena oh cessez-le-feu, oh cessez-le-feu, hakuna vya cessez-le-feu. Pour le moment Kagame tunaenda malizana naye. Na Kagame pour le moment halale munyumba. Hata munasikia kao iko na nyumba ya chini ya budongo, iko na nyumba ya chini ya lijiwe. Na kule kote iko naogopa kulala. Na kule kote alishasema basi vile balilogota u president wa nani wa Venezuela, na mie kumbe batanilogota tu. Njo iko nanze lala wapi kumupaka ya Rwanda na Uganda. Iko nanze lala kumupaka ya Rwanda na Uganda, na lala tamu mipaka kule, nasema he huku tu avyo tu ikekuwa tu dega vye nashuka tu yako nilopola hapa. Ndapita mimi nafanya nini ale mugulu moya hapa mu Rwanda ingine mu Uganda ale fyu. Na mu Uganda batakia kukusoteshe pale utashangala. Na mu Uganda batakia kukulogota. Jubi unatendea bakongomani utailipa bientôt. Nanga nyebe mulingiaka mu mouvement ya barebele ya kwenda munaoa wenzenyu bakongomani. Siku yenu hii. Sasa we Daniel Safu umeenda kumwisho na mache meisha. Daniel Safu kawerewere kameenda kumwisho na mache meisha. Weye batapita banakata shingo msegonde. Jusu hivi nilifata ta mweste. Ulienda mweste juu na uende ingia mulikitakuwa bakongomani. Lakini ulienda msiku ya mbaya. Makenga tabamaliza tu. Saliwa nani Gloire mapalu nani Paluku Magloire. Unajana nyata bacha. Alisha bapangia nyie wote tanda na bakata shingo. Paka mtashangala. Mtashangala. Sasa chose grave. Unaona Makenga anafanya nini? Lakini hapa watu wanacheza na bakongomani sana. Na ndio pale kwa mimi nasemaka bakongomani tusipojikamata en charge ni probleme. Manake abatusi balisha bakamata biwerewere. Munaona balibeba ba FARDC betu banabeba population. Banabeba wapi? Banabeba Rumangabo. Bakisha beba Rumangabo banasema aba njo benye batenda pigania Kongo kukiatu Tshisekedi kukiti. Si bali beba Rumangabo. Ona chose grave. Makenga tena nakia ba presenter nani mwenye iko tayari kurudia mwe FARDC bote, si bote tunataka, si bote tunataka. Mfanye angalisho. Msibikamate kawaida. Msibikamate kusema manake banarudisha watu yetu. Una mipango yenye balishapanga. Balishapanga wale basoda bagi batabarudisha bana, manake su yabo bapite banaingia mwarume pale pale. Bale bale ndio batake infiltrer armée ya FARDC na wazalendo banapana kila kitu kyote. Banafanya sasa banamwangika muba wazalendo na ba FARDC na banabatendea cha mtemakuni. Lakini Papa Felix bashefu bote banashimamia armée kabisa, benye bako kumustari haiko saba yaba bamwizi benye biko enda muprizo kila siku. Ile kundi kukekwa na benye banakimbia o tulikimbia. Mimi nishabisema tena. Kukekwa mwanakimbia o sasa tunatoka mu M23 hatone clair. Msiko mnabatia mwarme. Bale ni watu bakutia pembeni, manake unasikia bakwa taba civile na mubacheke mzuri sana. Lakini basipite banatoka kule banatoka banakimbia kule mu M23, mupite munabatia nabo munapita munabatia mulisi ya ba M23 ya banani ya ba FARDC wala ya ba wazalendo. Pale mtakuwa mmefanya makosa. Nye peke Mungu mnajitia mudanje. Bale ni bakuacha wala swate munababeba wapi? Munababeba kule kwenye kama njo wapi kule. Sununa kule kubali babaka bakuluna banendaka banatengeneza mambao, banatengeneza, banalima, banafanya kila kitu. Kule ndio fasi ya kubabeba. Baende bafanye milimo. Baende balime na kama kuko na vya kufuga banafuga. Me bale haiko tena bakusema sema banaweza ingia mwarume. Juu banakia kuozesha sasa arme ya 100% na bale ndio batakuwa napatia saba M23 mipango yote vile iko naendelea. Mnanisikia bakongomani? Mukwe prida.
Tukuwe na akili, tuone mbali. Kama hatuone mbali itakuwa shida. Tuone mbali. Juu tukisema oh, kila kitu tu tunayua giba ametoka kule, walikuwa na bezoa kusema banaweza tumikia pei. Ndio ni mzuri kusema batumikie pei. Me morale yenye basha kwa ni morale ingine. Ba M23 basha baribisha. Sasa njo pale fa kwa prida. Papa Fatshi usitike tena bangie mwarume. Na hivi shefu shefu venye biko binakia tena huku kulomba oh papa Fatshi ma conseil hivi na hivi tunaona ukifanya hivi na hivi na hivi vita itaresire bongo. Bale bote biko banapenda bafeni ni ba détruire. Hakuna vizuri vyenye bataleta. Juu iko mpaka kama ilishaisha. Mutruaza kama ni miaka na miaka, kama ni miaka 3, kama ni miaka ngapi, komba haibushaki. Hakuna. Bote benye biko banaenda mweste, bote banatraire. Bote bwana njo mwenye bali nomeba nampatia kama ni pete, kama ni saba hapa kulibega banamtilia na zingine hapa, yote na vimba na mapete. Lakini ona venye iko naenda fanya. Bakisema se basi njo alikuwa kwanza kunipatia pete, nipata pete pare, nani mwarume ya Kabila, haiko njo alinipandisha cheo. Sasa wale bavile Papa Fatshi, wale bavile ni bakuua, wale haiko bakuweka, wale ni bakudétruire nation bure, wale ni bakuleta tu nani, bakuleta mvutuma mupeple. Haiko batu bale hapana, ni bakueffacer. Haiko bakongomani bale, bale ni batusi bakwenee. Sasa batu wanasema kula batusi, discours ya discours yani wapi? Kuko mko na discours yani kushinda nyeba batusi nyeba nyeba nyakuni. Hii turu hakuna huruma. Hii turu hakuna huruma. Hakuna huruma. Papa Fatshi, uko pasteur, tunajua kabisa ndio uko Mkristo. Lakini hivi vya kusema sio kuongoza na sio kuleta Ukristo sana, vitu havitaendeka mzuri. Lakini vingine unakuwa na limite. Yu aini mubeko yafani kamati decision, kamata decision haya kwa peshe. Kama ba general bote banakuwa sa vile ni zoezi, muna babembeleza. Ingekuwa kusema kuko hata baine batano balisha kata vichwa banayua balikata karibu bangapi vichwa hapa juzi. Mwingine ataweza kuwa na reserve. Lakini juu banajua Mungu mnabeba kama ni angenga, kama ni makala, kama ni wapi, kule semule banasonga semule kila mtu anapata bule. Kule banapiga kama ni mchele kila mtu atapata kale kasani kai ka mchele. Kule batapiga kama ni hariko kila mtu anayota atapata supu yake ya maharage ya kukunywa. Lakini mkisema vile vyote mnasema bwana aba watu benye bamefanya hapapashwi kala fasi aba bafungwa juu mwale Kinshasa huko balifungwa kalibaka swate tu kakitu kaburebure akose hata akose shindano ya shindano épingle ya épingle me iko mu prison. Sasa mukisha batia bote fasi mwa bale balibaka maépingle habana makosa, munaenda leta sabile vigenero vile vimeuisha watu vyote sasa mnavichanga pale, itakuwa ni herere. Kitu kaenda kulomba Papa Fatshi bale bote basionekane, basionekane. Aba basoda benye biko banakimbia wale biko banatoka mwame 23 musibatie mu basoda ingine, musibatie mwa armée. Mukebatia mwa armée nye peke mnafanya nini? Muna détruire armée ya 100%. Juu benye balikuwa mkule benye ba M23 balisha baingiza mo ni vya mubaya sana, hapapashwa kuingia mwa armée. Tuone mbali. Tuone mbali. Wakati wote nasemaka tuone mbali, tukue prudent. Kama hatukue prudent, kutakuwa vingine vinakuwa vinazalika, mnajiuliza hivi vitu tungekamataka décision depuis mbele habingekuwa hivi. Pale ba généraux benye biko munaweka mule mu maprison, mutashituka banakia bafungulia milango, bakisha bafungulia milango tena bala sasa njo bataleta mpanga ya makali, banakia maliza watu mara moja binaishia pale. Lakini bale haiko watu ya kuishi. Haiko watu ya kuvivre. Ke bametendea watu. Ba mama na bababa wote bamekufa mweste, bale njo cause ya vyote. Ba baba yetu bameua mweste, ba mama, bale ba généraux njo cause ya vyote. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Ni vitu vinaleta huruma. Ni vitu vinaleta huzuni. Mpaka saa mmoja mimi navionaka wakati niko naongea na venye niko naona mimi peke mimi nasema my God. Hivi vitu peiga ni vraiment Mungu. Hivi vya hivi viexiste. Ni vitu vyenye viko compliqué. Lakini bakongomani tukue ini tukue prudent. Bandugu ya Uvira banasema sema pana. Gisele Bio TV piga hii sete. Bandugu ya Uvira banasema ba M23 balisemaka baliendaga, kumbe bangali pale ba mingi tu. Wengine batakuwa banajileta, bwana sisi tunatia mikono yulo antuka bando, bwana tumeshindwa.
Lakini aseme ba mingi njo venye bako pale, mwingine yote surtout banayalamu. Mchana hawezi onekana hivi hivi, ikenea 18h wote banafufuka. Inakosa vidudu vya biko mubudongo. Wote banafufuka sasa, banaanza fanini, banaanza maoperation. Mwangalie mzuri ba wazalendo ba FARDC. Kusikuwa kusema pale wao wenye bako pale kubazo peke banasema bangali banayala bako bengi. Manake kisha ni ya 8h ya usiku. Makamio sasa zinaanza kuya, zinaanza pita za kwenda huku za kurudia huku, bako bebo. Bako bebo. Lakini tunayo tuko na imani batabanyangula pale, kalate batabatosha. Michopula na weye kalate biko banakia kunyangula kabisa, banakia kukutosha kote kwenye ulisha jificho. Si wazi unashinda itazi ni akili. Trump antuka lungonyi. Ile action nyumekuwa na jaba ba president balisha leta mamvuto mama mapeple boto banyangule kweli. Ke tunakulomba tu Trump nyangula kabisa Michopula munyangule na première dame bote ale Etats-Unis. Baende basambie Etats-Unis. Damu ya bakongomani nye basha mwanga. Ile njoo ombi yetu tu. Bakongomani tushimame, tukweni tukwe prida. Juu kama hatukweni tukwe prida itakuwa ni probleme. Biko wanatuingilia usiku na mchana. Biko wanatuingilia usiku na mchana. Me tukue macho. Anasema sababu ya mzuri vinatafuta jitokeza sarube na kuwaka nguvu. Lakini mimi niko na imani Kongo yetu inaenda funguliwa, Kongo yetu vita inaenda isha. Hii mwaka wa 2025 ilikuwa mwaka ya tempête. Lakini pour le moment sarube inaenda kushimama na nchi yetu inaenda funguliwa. Tukue na imani na tuendelee kuomba Mungu tukue ini. Tunajua Mungu yupo kazini, hata lala kimya, hata nyamaza. Tunajua madui wote yuko wanaenda anguka kalate. Nashukuru sana Wakongomani. Watu walinifuata na watu wakunifuata na wapenda. Mupartage video. Mupartage video kwenye wandugu. Juu tukekuwa hivi hivi tu hatuna discernement, hakuna vision tuko nayo, itakuwa ni shida. Lakini wakati unapata video mwingine anasukumia mwingine, mwingine anasukumia mwingine, kumbe njoo hivi. Vinaweza fikia na president anapita nasikia, kumbe njoo hivi. Kwa prida. Bamingi bako pale pembeni yako, bamingi bacheki mzuri. Bamingi kabisa bacheke mzuri, bamingi habako kuwe pale hapana. Bamingi bako pale biko banangoya tu vile wanaweza kumaliza. Unaona venye bako pembeni yako njoo venye biko bana detruire kila kitu. Sasa ukisema tu taendelea kuikala tu, hapana. Kuwa macho. Kuwa nguvu. Juu bila kukua nguvu itakuwa ni shida. Badongolomiso biko pale banayala wengi. Bakamere bote biko pale swaze bananyamaza kimya, bote bako pale bote, manake ni mache nile na ba M23. Bali ndio ba M23 mu Kinshasa. Ile Kinshasa nasemaka mara nyingi, ile Kinshasa munayala barebele ba mingi. Ile Kinshasa rebeliko mule ya makali sana. Me hamwezi elewa. Hamwezi elewa. Biko banajipanga, bako banajipanga sasa service ya renseignement ukwe prida fasi yote, antuka tobola partout. Juu fasi yote ni badui njo banayala kule. Juu musipoangalia mzuri munaweza shituka bunakucha Kinshasa, kumbe tena nako vimekuwa hivi. Kumbe Katanga vimekuwa hivi. Ba journaliste walisema watu hawapendi kusikia. Ba journaliste wanapiga sete usiku na mchana. Mais gouvernement sama mwa haipende kukamata decision. Lakini afaa kuwa prida. Kama htukue prida tunaweza shituka, kumbe vimekuwa hivi. Lakini pamoja na Mungu tuko washindi tu. Banyarwanda bapende basipopenda, tuko tunabatupa nje bientôt. Tuko tunabatupa nje bientôt. Wawazalendo, Mungu abapatie nguvu. Wale bashefu wanabashimamia ikianza kwa tena kama replique kama hivi na hivi na hivi, mshogee nyuma, mrudie nyuma, tunaona hivi na hivi. Ule mnapita mnafanya mnapita mnamwangusha mnamusasa. Juu bali ndio biko nda banausha population. Ushaanza sikia mrudie nyuma. Munaona hii njia hamwezi pita huku. Pale banakuwa basha fani balisha ambia M23 bwana. Sasa si menda fanya hivi na hivi ndabambia hivi na hivi juu batoke nye mupite mnakia kamata njia. Bawaza waza kitu kenye mwanake tena kwa general mwanake anasema vile wala mwananza baletea Viswahili vyenye havikamatiki. Msishinde hata mnasema ona Nyie mnapita mnafani mnamwangusha mnapita mna kazi yenye mko hapo. Mnamusasa.
Je, hataki uzuri wa Kongo. Juu mngekuwa mnabarumia banapanda Kinshasa kila siku, ilishakuwa kawaida. Wangapi wale habana hesabu ni kupandisha Kinshasa usiku na mchana, ba criminel paka siku gani? Kila mtu atakuwa anafanya vya anafanya na yua ndaenda sambia Kinshasa. Lakini sasa kusema vile vitu viishe, bako banauawa partir ya kufro. Ile njo dawa. Hakuna huruma tena pana. Mkibahurumia kila mtu atayua na mimi ndaenda hivi kesho na mimi nafanya hivi atanipandisha Kinshasa. Mimi na franga zangu ziko pale, hata niko mprizo, bibi yangu atakula, watoto wangu banakula. Omwe mumuue bibi yake nabakie veve, juu kila mtu ayua, huyu alitrairaka, bibi yake ashabakia veve. Kumbe na mimi kesho nikaenda, he. Na mimi kesho kumbe nikaenda nikifanya hivi na mimi kumbe bataniua. Papa Fatshi, kwa prida, kwa makini. Juu hivi bibatu hivi haiko wema njonye biko banatutakia pana. Juu Kabila alishaka bamvute, Kabila alishaka bapige kama ni serenge ya kuzimu ya kwendi na bayayusha vile mpaka watu wanakosa akili ya utu, akili ya utu ni kuyua tudétruire pays, tuwishe na wenzetu bakongomani. Njo serenge nye Kabila libapigaka ile na Kagame. Juu haiko watu bazima pana. Bako amvute na mapepo nyiko ndani yabo ni ya kuua tu. Sasa na weye kuwaonesha ke wenjo presida, kamata mibeko mbele ya wakati ubatie chini. Mungu abariki sana. Watu walinifuata na watu wakunifuata na wapenda. Tafadhali ukipata video jiabone, aime video, partager, commenter na wandugu. Wakati unapata video na partager na wandugu, utakuwa umenisaidia. Lakini wakati umepata unabakia nayo tu wewe peke mtelefone, saa yote tu wewe uko nayo nako tu mule mtelefone, hautumie mwingine, pale utakuwa kabisa hupendi chaîne iendelee. Lakini ukitaka chaîne iendelee, tunaingia makusa yetu, tunapresente chakula pale, kila kitu iko sambamba, chaîne yetu itaweza kuwa na power. Na walomba please, mujiabone, mko na commenter video, mko mna like video. Juu ile like yenye unanitilia itakuwa imenisaidia kusema video yetu iende vizuri mu YouTube. Lakini ukishaona haupendi kulike, haiko mzuri. Na walomba tafadhali like video. Nawashukuru wote, mubakie vizuri. Bye.